Karibu kwenye kipindi cha Mwanga wa Injili kinachokujia kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 2:30 usiku hadi saa 3, tukiletewa na Mchungaji Samwel Muiru. Karibu kwenye kipindi.
Bado nazidi kukaribisha katika kipindi hiki, na kabla hatujaweza kuingia katika kusikia neno la siku ya leo, ningependa tuweze kuomba. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu twasema asante kwa siku hii uliotupa. Tunakushukuru kwa nafasi ambayo umetupa ya kusikia neno lako siku ya leo. Naomba kwamba utaenda kutubariki hata tunaposikia ujumbe wa siku ya leo. Bwana, ukaende kunena nasi, ukanitumie kama chombo, ukanitakase, ukamtakase msikilizaji na mtazamaji wangu jioni hii ya leo ama siku hii ya leo, ili kwamba Mungu tukaweze kukubalika kwako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba tukiamini, amen. Basi karibu siku ya leo, ningependa tukaweze kuangalia ujumbe ambao unasema chunga usipoteze nafasi yako ya wokovu kama Gehazi. Chunga usipoteze nafasi yako ya wokovu kama Gehazi. Siku ya leo ningependa tuangalie kitabu cha Wafalme wa Pili, mlango wake ni wa 5, mstari mdogo ni wa 19 hata ule wa 21. Neno la Mungu linasema hivi: akamwambia, enenda kwa amani. Basi akamuondokea mbali kidogo, lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama, bwana wangu amemwachilia huyo Naamani Mshami asivipokee mikononi mwake vile vitu alivyoleta. Kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio nipokee kitu kwake. Basi Gehazi akamfuata Naamani, naye Naamani alipoona mtu apigaye mbio anakuja nyuma yake, alishuka garini amlaki, akasema, je, ni amani? Akasema, amani. Bwana wangu amenituma kusema, tazama, sasa hivi wamenijia kutoka milimani mwa Efraimu vijana wawili wa wana wa manabii, uwape na kuomba talanta ya fedha na mavazi mawili. Naamani akasema, uwe radhi ukatoe talanta mbili. Akamshurutisha, akafunga talanta mbili za fedha ndani ya mifuko miwili na mavazi mawili, akamtwika. Watumishi wake wawili nao wakachukua mbele yake. Naye alipofika kilimani, alivitwaa mikononi mwao, akaviweka nyumbani, akawaacha wale watu kuondoka, nao wakaenda zao. Acha tukomee mstari huo ambao ni wa 24. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tunaangalia maisha ya ndugu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Gehazi. Gehazi alikuwa mtumishi wa mtu wa Mungu ambaye anaitwa Elisha. Elisha tunajua kwamba alikuwa mtu ambaye alikuwa ameitwa na Mungu ili kwamba akaweze kufanya kazi ya Mungu. Na kila wakati Elisha alikuwa akifanya chochote ambacho Mungu alikuwa anamwambia, huku akiandamana na mtumishi wake anaitwa Gehazi. Gehazi huyu, neno la Mungu linatuambia kwamba wakati mmoja kulitokea mtu ambaye alikuwa mgonjwa, ambaye alikuwa ametoka katika nchi jirani, na tunaambiwa kwamba mtu huyo alikuwa anaitwa Naamani. Naamani mpendwa, alikuwa ni jemedari mkubwa katika nchi ya Washami, na alikuwa ameheshimika na hata mfalme wa Washami, maana kwa mikono yake kazi kubwa ilikuwa imefanyika ya kijeshi, na hivyo basi akawa mtu mwenye heshima. Na neno la Mungu linatuonyesha ukisoma kuanzia mstari wa kwanza ya kwamba akawa na ugonjwa wa ukoma. Biblia inasema kwamba katika nchi ile ya Washami ama nchi ile ambayo alikuwa ametoka, kuna msichana mmoja ambaye alikuwa ametekwa nyara kutoka Samaria, Na huyu msichana alipoona mateso ya bwana wake ama mkuu wake, akaambia mke wa Naaman, kama Naaman angejua yule mtu wa Mungu aliye Samaria, labda angeenda kwake na kupata uponyaji. Basi neno hili likasilikana ama likaweza kusikika, na ujumbe huu ukaenda mpaka ukaweza kufikia huyu Naaman. Neno la Mungu linatuonyesha kwamba mfalme wa nchi ile akaweza kuchukua nafasi hiyo na kusema, nitamtuma huyu Naaman katika nchi ya Samaria ili kwamba aende akaweze kupata uponyaji katika nchi ile. Na hivyo basi huyu Naaman akaondoka mwenye mali nyingi na vitu vingi na fedha nyingi na mavazi na mambo mengi ambayo aliweza kubeba ili ikawe ya baraka mahali pale anapoenda. Biblia inatuonyesha kwamba alipofika mahala pale, maana mfalme wa nchi ile aliandika waraka, na waraka huu alimwandikia mfalme wa nchi ile mahali Naaman alikuwa akielekea. Neno la Mungu linatuonyesha kwamba barua ile ilipopokewa na mfalme wa nchi ile ya Samaria ama nchi ile ya Israeli, mfalme alianza kusema, angalia, huyu ameanza kutafuta vita nami, ameanza kunichokoza, kwa sababu nawezaje kumponya ukoma mtu huyu? Basi Elisha mtu wa Mungu akasikia yale mfalme alikuwa akiyasema, akasema huyu mtu na atumwe kwangu. Biblia inatuonyesha kwamba huyu Naaman akaenda kwa Elisha. Alipofika pale, Biblia inazidi kusema Elisha hakuondoka ndani ya nyumba. Aliposikia kuna wageni, alitumana akiwa kwa nyumba na kusema, nendeni mkamwambie aende ajichovye Yordani mara 7. Naamani huyu kwa sababu hakuweza kufurahia jambo ile, alidhani kwamba ataona yule mtu wa Mungu atatoka na kumguza guza na kusema maneno ya kusema mambo ya uponyaji, lakini angalia ya kwamba huyu Elisha hakutoka mahali alipokuwa. Alisikia wageni wameingia na akasema, ambia huyo mtu aende ajichovye Yordani mara 7. Basi yule Naaman, Biblia inatuambia kwamba kwa muda kidogo alikataa, lakini wale wafanyikazi wakamwambia, je, kama angesema jambo kubwa si ungalitenda? Kwa maana Naaman alisema kwamba kuna mito mikubwa kule kwetu, akatoa mifano ya mito. Je, mnaniambia nikaoga Yordani mara 7, mto mchafu wenye maji si safi kama yale maji katika nchi yetu? Yule mtumishi akamwambia, kama mtumishi wa Mungu angalikuambia ufanye jambo kubwa, si ungelifanya? Basi utafanya nini? Tii. Basi akabembelezwa, na hakika Naaman akaenda akajichovya katika ule mto wa Yordani mara 7. Neno la Mungu linasema alipotoka mara ya 7, ngozi yake ilikuwa kama ya mtoto. Kwa sababu ya kulitii neno la nabii aliweza kupata uponyaji na akaweza kupona. Neno la Mungu linatuonyesha kwamba huyu Naaman akaja mwenye zawadi nyingi akitaka kumpatia huyu mtumishi wa Mungu Elisha, lakini Elisha akasema sichukui kitu kutoka kwako, na akamruhusu arudi katika nchi yake kwa amani. Basi mistari tuliyokwisha kuisoma, tunamwona mtumishi wa Gehazi ambaye alikuwa ameshuhudia mambo yote na jinsi matukio yalivyokuwa yametukia yakizingira maisha ya Naaman, hasa wakati huu ambapo aliweza kumtembelea huyu mtumishi wa Mungu Elisha. Basi tamaa ikaweza kumwingia Gehazi, akasema, sasa mbona huyu bwana wangu hajapokea zile zawadi ambazo huyu Naamani amelete? Si angelipokea hii fedha, si angepokea haya mavazi, si angepokea hiki na kile. Lakini nataka kukuambia kwamba haikuwa mapenzi ya Mungu, ama kulingana na Elisha haikufaa ya kwamba jambo kama hilo likaweze kutendeka, ili huyu Naaman asidhani kwamba baada ya kupata uponyaji kutoka kwa Jehova angeweza kumlipa kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo Gehazi akaingiwa na ile tamaa, Na akaweza kukimbiza yule Naaman, maana Naaman wakati walikuwa wameondoka na kikosi chake, maana alikuwa amesindikishwa na kikosi kikubwa. Kumbuka huyu ni jemedari ambaye hatembei peke yake, lakini alikuwa amezingirwa na kikosi kikubwa na wengi walioandamana naye, maana alikuwa mtu mkuu katika nchi ile yao. Biblia inasema kwamba Gehazi kwa sababu ya tamaa akaondoka ili aweze kukimbiza ile mali. Na alipofika mahala pale, ndipo tumesoma mistari ile tuliyokwisha kuiangalia, na tunaona katika mstari ule kuanzia ule wa 19, anapomfikia huyu Naaman, kwa sababu wakati huu Gehazi hakutumwa na Elisha, lakini kwa sababu ya tamaa akaweza kujificha na akaondoka kisirisiri na akafuata yule mtu ili amdanganye jambo fulani katika njia ya kutaka ile mali ambayo huyu Naaman alikuwa naye. Ndio tumesoma mstari wa 29, 21 kuendelea. Biblia imesema basi Gehazi akamfuata Naaman, naye Naaman alipoona mtu apigaye mbio anakuja nyuma yake, alishuka garini amulaki, akasema, je, ni amani? Akasema, amani, bwana wangu amenituma. Hivi ni kusema Elisha amenituma. Akasema, amani, bwana wangu ametuma kusema, tazama sasa hivi wamenijia kutoka milimani mwa Efraimu vijana wawili wa wana wa manabii, uwape na kuomba talanta ya fedha na mavazi mawili. Naamani akasema, uwe radhi ukatoe talanta mbili. Akamshurutisha, akafunga talanta mbili za fedha ndani ya mifuko miwili na mavazi mawili, akawatwika watumishi wake wawili, nao wakayachukua mbele yake. Angalia, Naaman anampatia zile fedha ameuliza na mavazi aliyouliza, na akampa wasaidizi wa kumsaidia huyu Gehazi kubeba haya mali ili kumsindikisha. Biblia inazidi kusema naye walipofika kilimani alivitoa mikononi mwao. Yaani huyu Gehazi walipokaribia mahali walipokuwa wanaishi, akatoa mali ile mikononi mwa hawa vijana ambao walikuwa wanamsindikisha, akaviweka nyumbani, akawaacha wale watu kuondoka nao wakaenda zao. Lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake Elisha, akamwambia, watoka wapi Gehazi? Akanena, mtumwa wako hakuenda mahali. Angalia uongo wa huyu Gehazi. Elisha anamuuliza, umetoka wapi Gehazi? Gehazi anasema, mimi hata hakuna mahali nimeenda. Ehe, mtumwa wako hakuenda mahali. Huo ni mstari wa 25. Akamwambia, je, moyo wangu haukuenda na wewe hapo alipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Angalia hasara sasa ambayo inapatikana kwa sababu huyu Gehazi kutamani vitu hivi. Elisha akamwambia, je, moyo wangu haukuandamana na wewe? Unajua Gehazi alisema mimi sikuenda mahali, lakini Elisha akamwambia, ulipoenda ujue roho yangu ilikuona, niliandamana na wewe. Wakati yule mtu aliposhuka kwenye gari na akakukabidhi hiki na kile, akamuuliza, je, huu ni wakati wa kupokea fedha? Je, huu ni wakati wa kupokea kondoo? Na vitu vile ambavyo Elisha mtu wa Mungu aliweza kutaja. Leo nataka tukaweze kuangalia ujumbe huu ambao unasema chunga usipoteze nafasi yako ya wokovu kama Gehazi. Gehazi nyakati zote akiwa mtumishi wa huyu Elisha, kila siku alikuwa mbele za Elisha akimtumikia, na alikuwa anaona jinsi Mungu alivyoweza kumtumia huyu Elisha. Kila siku huyu Gehazi aliweza kuona mtu wa Mungu jinsi alivyokuwa akitekeleza wajibu wake. Kila wakati aliona matendo makubwa ambayo Mungu aliweza kutenda kupitia huyu mtumishi wa Mungu Elisha. Si kusema kwamba huyu Gehazi alikuwa mgeni katika mambo ya Mungu, lakini huyu Gehazi hakuwa na roho ile ya kumgeukia Mungu na kumcha Mungu kwa kweli.
Maana sasa wakati umefika, ameanza kutamani vitu vile ambavyo watu wa Mungu walikuwa navyo. Na tunaona kwamba huyu Elisha akawa mtu wa kusema huu si wakati wa kuangalia kile kitu ambacho watu wako nacho. Huu ni wakati wa kumtumikia Mungu. Huu ni wakati wa watu kumjua Mungu na kutafuta uso wake Mwenyezi Mungu. Basi tunaona kwamba huyu Gehazi alikuwa mtu aliye ndani lakini ako nje kiroho. Sijui kama unaelewa hiyo mtazamaji, ya kwamba unaweza kuwa karibu na utukufu wa Mungu. Unaweza kuwa kanisani kila siku. Unaweza kutembea na nabii yule ambao unajiitanisha na yeye. Kuna wale wanasema, unajua mimi ni msaidizi wa apostle, unajua mimi ndiye napelekea mchungaji maji, unajua mimi ninakuanga karibu na mabishop, unajua mimi niko karibu na watu wakubwa kanisani, lakini roho yako iko mbali na Mungu. Ujumbe huu wa leo ni wako jioni ya leo, ya kwamba uchunge usipoteze nafasi ya wokovu kama vile Gehazi. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linatuonyesha ya kwamba uamuzi wa mtu kuokoka ni wa mtu binafsi. Uamuzi wa mtu kuyapeana maisha yake kwa Bwana ni uamuzi wa mtu binafsi. Tumewahi kuona watu wengi wenye kufanya kazi kanisani, lakini watu wengi wanakufa katika hali ya dhambi. Tumewahi kuona watu wengi katika nyumba ya Mungu, lakini wamependa fedha, ni wezi, kwa sababu fedha zinapotea, mambo yanaharibika, lakini ni watu walio ndani ya nyumba ya Bwana. Nataka kusema chunga nafasi yako, usije ukapoteza nafasi hii ya wokovu. Nataka kusema ni wakati wa kumgeukia Mungu kwa toba, kwa kweli, na ili kwamba ukaweze kutembea na Mungu. Watu wengine wanapotembea na Mungu wao, je, wewe Mungu wako ni nani? Tunajua Mungu wa huyo apostle unayotembea na yeye. Tunajua huyo Mungu wa huyo pastor mnatembea na yeye. Tunajua wokovu wa mke wako, lakini wewe ni nani katika ufalme wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaona kwamba kulikuwa na shida kubwa katika maisha ya Gehazi, maana moyo wake ulikuwa mbali na Mungu. Moyo wake haukuwa ukitembea na Mungu, moyo wake haukuwa karibu na Mungu, kwa sababu tunaona kwamba anatamani mambo ya dunia hii, anatamani mambo ya ulimwengu huu. Katika Biblia tumewahi kuona watu wengine katika Biblia waliopoteza nafasi zao ambazo Mungu aliweza kuwapa. Inakuhitaji wewe kutumia nafasi yako. Hebu angalia mke wake Lutu katika Biblia Takatifu. Alikuwa ameolewa na mtu mtakatifu ambaye anaitwa Lutu. Lutu katika Sodoma alikuwa ni mtu ambaye alikuwa mwelekevu. Japo kwamba mji ulikuwa umeharibika na dhambi na uovu ulikuwa mwingi, watu walikuwa wanafanya kila dhambi, lakini kukapatikana mtu mwenye haki anaitwa Lutu. Angalia mke wake, wakati Mungu anapotoa amri kwamba ondokeni kwa sababu nataka kuharibu Sodoma na Gomora, ondokeni, lakini nawaambia msiangalie nyuma, endeni kwa maana mji unaharibiwa. Anapofika pale mbele anafanya nini? Hamtii Mungu, anageuka. Biblia inatuonyesha kwamba akawa jiwe la chumvi. Angalia mtu kama vile Dema katika kitabu katika Biblia ambaye alikuwa mtumishi wa Paulo, pia anaingia shida. Angalia mtu kama Yuda Iskarioti ambaye alikuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Yuda Iskariote alikuwa mtu ambaye japo kwamba alikuwa kati ya wale thenashara, moyo wake na akili zake hazikuwa katika huduma. Moyo wake ulikuwa katika vitu vya dunia hii. Moyo wake ulikuwa unaelekea mambo ya kupita. Wakati mmoja kwa mfano katika kitabu cha Yohana 12 mstari wa 5 na wa 6, wakati yule mama alipokuja na yale mafuta ya thamani kubwa na ambaye aliweza kumwagia Yesu Kristo na kumpaka mafuta, Yuda akasema, mbona hii mafuta haingeuzwa ili hizi pesa zisaidie masikini na zisaidie watu wasiojiweza, maana ni ya thamani kubwa. Biblia inatuonyesha kwamba Yuda Iskariote alikuwa mwizi. Kila wakati fedha zilipokuwa zikiwekwa kwenye hazina ili zisaidie kazi ya huduma, Yuda Iskariote alikuwa anaingiza mkono wake na kuchukua fedha. Yuda moyo wake haukuwa na Yesu Kristo.
Yuda alikuwa akitembea na wengine, lakini moyo wake haukuwa mahala pale. Nataka kukuambia kwamba unaweza kuwa mbele ya uwepo wa Bwana, unaweza kuwa katika nafasi nzuri ya kupata wokovu, unaweza kuwa kiongozi mzuri kanisani, lakini kama hautaokoka mpendwa, kama moyo wako hautaandamana na Bwana, utakuwa umepoteza. Usipoteze nafasi yako kama Gehazi. Usipoteze nafasi yako kama vile tumetaja Yuda na wengine waliokaa na watumishi wa Bwana lakini wakafa katika dhambi zao kwa sababu ya mioyo yao kwenda mbali na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nimewahi kusikia watu wengi walio katika praise and worship wanasifu, lakini unasikia hawaenendi katika mienendo. Unasikia wengine wamepata ujauzito hapo hapo katika praise, na wako katika madhabahu kama haya, wanainua mikono yao. Je, wewe unazidi kuishi katika dhambi huku ukiwa ndani ya nyumba ya Bwana? Tumewahi kusikia wazee wa kanisa, oh, ndio huyo mama fulani ameonekana huyu mzee, oh, kidogo, oh, kuna mtoto anatarajiwa. Je, hayo maneno yanafaa kutajwa katika nyumba ya Bwana? Unasikia, oh, mchungaji fulani, oh, ndugu fulani. Je, wapendwa, tutakuwa katika nyumba ya Bwana na aibu ya namna hii ikaweze kufanyika? Ngoja nikuonyeshe mambo mawili ama matatu au machache ambayo Gehazi aliweza kufanya ambayo kidogo yaliweza kuharibu kazi ya Mungu kwa njia moja ama nyingine. Jambo la kwanza, huyu Gehazi alikubali dhambi kuingia katika maisha yake. Yaani akakubali mbegu ya dhambi ikawa katika maisha yake. Hapo alipokubali dhambi kuingia katika moyo wake na kuanza kufanya kazi ndani ya moyo wake, basi ilipelekea jambo jingine. Kwanza ni tamaa. He allowed sin to take root in his own heart. Akaruhusu dhambi ikaweza kupata nafasi katika moyo wake. Yakobo anasema ya kwamba katika Yakobo 1 mstari wa 13 hadi 15 anasema unapojaribiwa usiseme ni Mungu anakujaribu. Maana sisi tunajaribiwa na tamaa zetu wenyewe mpendwa. Ni vizuri ya kwamba ukajizuia unaposikia kwamba kuna kitu kinaingia ndani, kubali kuondoka pale, maana Mungu hamjaribu mtu yeyote. Jambo la pili, tunaona huyu Gehazi hamfurahii huyu Naaman katika njia yoyote. Anamuona huyu ni mtu ambaye anafaa kuibiwa. Yaani anasema kwamba angalia huyu Mshami. Ukiangalia mstari wa ule wa 20, nitarudia mstari wa 20. Lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama, bwana wangu amemwachilia huyo Naamani Mshami asivipokee mikononi mwake vitu vile mikononi mwake vile vitu alivyovilete. Kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio nipokee kitu kwake. Angalia mstari wa 20. Yaani aliona huyu Mshami, yaani mbona huyu Mshami si angepokea hivi vitu ya hii mtu? Ni kama aliweza kuwa na ule moyo wa kutompenda huyu Mshami. Kila mtu anafaa kupendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usione watu wengine, maana nimewahi kuona katika maisha haya ya kwamba mtu anasema huyu ni wa ile kabila, huyu ni wale kati ya wale wa kuchukua vitu yao, huyu si wetu, huyu ni wa pale, huyu. Mpendwa, sote tuna nafasi ya kuhudumiwa na Mungu. Tumeona kwamba jambo la tatu na la mwisho ni kusema kwamba huyu Gehazi aliharibu kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Wakati tunakaa katika nafasi ambazo si zetu, wakati tunapoishi maisha ambayo si ya haki, tunaharibu kazi ya Mungu. Kwa nini? Hebu nikuonyeshe. Wakati ambapo huyu Elisha mtumishi wa Mungu alipomwacha Naaman aende, alikuwa anataka huyu Naaman aende akijua kwamba neema ya Mungu ni bure. Neema ya Mungu hailipishwi kitu. Neema ya Mungu ni kwa watu wote, na kama Mungu amekuhurumia hatujauza. Naaman labda alikuwa anarudi katika nchi yake katika sifa na kusema hakuna Mungu kama Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama Mungu yule aliyeniponya siku ya leo. Hata wakati nilipotaka kutoa kitu, Huyo Mungu hakukubali, ama mtumishi wa Mungu hakukubali. Lakini Gehazi alireverse kila kitu. Angalia vile kazi ya Mungu huharibika. Angalia vile kazi ya Mungu huharibika wakati tunaishi katika dhambi, mpendwa. Angalia vile kazi ya Mungu inapoharibika tunaposikia ya kwamba huyu praise and worship amepata ujauzito. Angalia vile watu kazi ya Mungu hukejeliwa wakati huyu mzee anasemekana halionekana mahali fulani ambapo hapafai. Bwana asifiwe. Hivi ni kusema kwamba mpendwa, ya kwamba tusiruhusu kazi za Mungu kuharibika kwa sababu yangu na kwa sababu ya wewe. Hivyo basi huyu Gehazi akaharibu, kwa Kiingereza tunasema now Gehazi reverse all that free grace, all about free grace, and puts a price on the goodness of God. You see, akaweka gharama katika utumishi kwa sababu ya uongo wake. Mpendwa na mtu wa Mungu, nataka kuambia uko na nafasi ya wokovu. Nikirejelea yale nimesema kwa ufupi, ni kusema umekuwa katika nyumba ya Bwana kila wakati, uko karibu na watumishi wa Mungu kila wakati, unafanya kazi takatifu. Tazama, usipoteze nafasi ambayo Mungu amekupatia, itumie vizuri. Yuda Iskarioti alikuwa na nafasi ya kuokoka, lakini aliondoka dunia akiwa mwenye dhambi, akiwa anatembea na Yesu. Gehazi, tazama, kwanza alipata ukoma na akaletea generation yake yote ugonjwa, maana Elisha alisema utakuwa na ukoma na uzao wako wote watakuwa na hali hiyo. Angalia laana inayomkujia. Angalia mke wa Lut, Bwana ameleta wokovu, lakini kwa kutotii shida ikampata. Mpendwa, kubali kutumia nafasi yako, usiipoteze. Nataka kukuombea wewe ama unasema ninayajutia mambo yangu, nataka kutembea na Bwana. Nitakuombea ili kwamba Mungu akusaidie ili uenende katika njia inafaa. Haijalishi, lakini wewe unajua maisha yako, ninajua maisha yangu. Mungu akusaidie. Wacha nikuombee katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, tazama huyu mtu wa Mungu ambaye amekuwa kanisani siku nyingi, lakini kwa sababu moja ama nyingine amelemewa na dhambi. Ninaomba kwamba asije akakosa nafasi ya uzima wa milele kwa sababu ya mambo ya dunia hii. Kuna wengi waliokuwa na nafasi lakini wakaipoteza. Ninamuombea hata yule ananisikia ambaye hajaingia katika shida yote, kwamba utamdumisha katika wokovu. Kila mchungaji atasimama kwa nafasi yake. Kila mtumishi katika kanisa atasimama kwa nafasi yake, kuifanya kazi yako pasipo na njia za mkato au kuishi maisha ya double life, yani dhambi na kuwa mtakatifu kidogo na kuwa mwenye dhambi kidogo. Mungu, wacha tukasimame katika nyumba yako na tukaenende katika kweli, tusije tukapata hasara hata ya roho zetu. Utubariki sote, na ni kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba tukiamini. Amen. Mungu azidi kukubariki na uzidi kuwa pamoja nasi katika vipindi vyetu. Neema ya Bwana wacha izidi kuwa pamoja nawe. Amen.
Asante kwa kuwa nasi. Je, kipindi hiki kinakubariki? Tungependa kusikia kutoka kwako. Ukiwa na swali, maoni au hitaji la maombi, tuma ujumbe au kupiga simu kwa nambari 0758909715. Hadi kipindi kijacho, Mungu azidi kuwa nawe.